Ninawakaribisha wapenzi watazamaji ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka hii leo siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa Agasti mwaka 2025. Pole sana, nimekuwa mbali nanyi kwa siku karibu mbili tatu. Nimekuwa nikipokea matibabu lakini nimeweza kurejea. Karibu niwapashe. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa pili ameweza kulazimika kukatisha ziara yake ya Marekani ya miezi miwili na kurudi hapa nchini. Hii ni kulingana na taarifa ambazo ameweza kuzichapisha kwenye ukurasa wake ama kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha Riggy G ameamua kurudi katika taifa letu la Kenya, na mwenye atakuja kuhisi uchungu wa Rigathi Gachagua kurudi ni William Ruto, kwa sababu serikali yake ilikuwa imesema kwamba at least taifa limeweza kutulia, hakuna upinzani mkali kutoka kwa mrengo wa upinzani, kwa sababu kusema ukweli, mtu ambaye yuko na upinzani katika taifa letu la Kenya ni Rigathi Gachagua. Tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondoka hapa nchini, hatujaona mrengo wa upinzani ukifanya kazi ikilinganishwa na kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa hapa nchini. Hatujaona mrengo wa upinzani ukifanya mikutano kote nchini ikilinganishwa na kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa hapa nchini. So mtu mwenye atakuja kuteseka, mtu mwenye atakuja kuhisi uzito wa Rigathi Gachagua kurudi hapa nchini ni William Samoei Arap Ruto, kwa sababu imekwisha gundulika opposition ni Rigathi Gachagua na Gachagua ndiye opposition. Jinsi ambavyo unaona hapo, mapema siku ya Alhamisi Gachagua akaweza kuchapisha hivi: I had a very successful and fulfilling visit to the United States of America with a serious engagement with Kenyans in the diaspora. I regret being unable to visit the scheduled remaining states since I need to get back home to join our party, DCP party, in preparation for the upcoming by-elections in various parts of the country. I'm sorry to cut my trip short. My profound apologies to the organizers and Kenyans whom I were to meet. The same has been rescheduled to early next year. I have taken a few days to rest before heading home. As promised, my itinerary will be made public. I thank the Kenyans in the States of the America for the love, warmth, and hospitality they accorded to us. I salute the organizers and officials of the DCP chapters for the super planning, organizations, and meticulous coordination. You are simply the best. God bless you all and God bless Kenya. Katika chapisho ambalo Wakenya wameweza kulike ni 36,000, comments ni 15,000. Na ukitaka kujua Rigathi Gachagua ndiye Mkenya ambaye yuko na siasa katika taifa letu la Kenya, imagine likes 36,000, comments 15,000. Wale ambao wanamkaribisha na wale ambao wanasema kwamba ameweza kufukuzwa na wale ambao wanasema kwamba William Ruto atapata shida sasa kwa sababu Rigathi Gachagua ameweza kurudi katika taifa letu la Kenya. So Gachagua ameweza kuwashukuru wale Wakenya wote ambao waliweza kumkaribisha na yeye na mke wake upande wa Marekani, na yeye ameweza kusema kwamba alikuwa na mikutano ambayo ilikuwa ni mizuri, mikutano ambayo iliweza kutimiza malengo yake. Akasema kwamba anajutia kwa kile ambacho anasema kwamba mikutano ambayo ilikuwa imesalia hataweza kuitimiza, hataweza kutembea kwenye hiyo mikutano, kwani ameweza kuahirisha mpaka mwaka ujao, na sasa hivi italazimika ama itamlazimisha aweze kupumzika kidogo ndiposa arudi katika taifa letu la Kenya.
Unanielewa? So Gachagua amesema kwamba amelazimika kukatisha ziara yake, na amesema kwamba pale ambapo alikuwa amebakisha atarudi mwaka ujao 2026. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimefanya Riggy G kurudi katika taifa letu la Kenya? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu ukibonyeza kengele utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu ya Kiswahili, matukio yetu kwa lugha ya Kiswahili ya kisiasa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, mtangazaji wako, nimerudi. Pole sana kwa kuweza kupotea. Karibu. So sababu ambayo Riggy G anasema kwamba imeweza kumvutia yeye kurudi katika taifa letu la Kenya. Number one, anataka kuweza kuhakikisha kwamba anaanzisha kampeni kwa minajili ya uchaguzi mdogo ambao unakuja wa Novemba. Sote tunajua kwamba kuna maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya mahala ambapo patakuwepo na uchaguzi mdogo, yani by elections. Mfano kuna Malava na sehemu zingine kama vile kuna penye wawakilishi waliweza kufariki kama vile wabunge, kuna sehemu ambazo MCAs waliweza kufariki na kuna sehemu ambazo mahakama iliweza kusema kwamba palikuweko na wizi wa kura. Kwa hivyo mahakama ikaweza kuomba kwamba uchaguzi urudiwe upya. So baada ya IEBC kuweza kuingia mamlakani, wakaweza kuchapisha kwamba Novemba ndipo tutakuwa na uchaguzi mdogo, yani by election. Kwa hivyo wakaweza kuomba kila chama kiweze kuwaandaa wale wagombea rasmi wawapigie kampeni. So Gachagua amesema kwamba hana wakati wa kupoteza kukaa Marekani miezi miwili, ameweza kulazimika kukatisha ziara ile ya Marekani, arudi hapa nchini angalau kwa miezi mitatu kuanzia sasa hivi ama miezi miwili, achape kampeni ambayo ni mzuri, achape kampeni ambayo ni mzito kwa wagombea kutoka kwa chama cha DCP. Kumbuka kwamba chama cha DCP ni chama kipya na kitakuwa kinamenyana na vyama kama vile UDA pamoja na ODM, na itakuwa ni bora kabisa na itakuwa ni furaha kwa Riggy G akiibuka washindi ama akiibuka mshindi kwenye maeneo hapa nchini kwenye uchaguzi. At least 50 or 60% wagombea wake wakishinda itakuwa ni ishara nzuri kwa chama chake. So ili uweze kupata matokeo bora lazima uweze kufanya nini? Uweze kuwekeza, uweze kulima na kupalilia. So Gachagua ameweza kugundua kwamba ni lazima aweze kurudi awasaidie wagombea wa chama cha DCP kupiga kampeni. Number 2, I think hii hamjaweza kuijua. Gachagua amegundua kwamba yeye ndio kiongozi wa upinzani na yeye ndio upinzani na upinzani ni yeye. Amegundua kwamba tangia alipoweza kuondoka hapa nchini, viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo Musyoka na akina Eugene Wamalwa wamezembea, Hawajawahi andaa mkutano wowote outside ya Mount Kenya kuweza kumnyoa Bwana Kasongo. So imebidi arudi hapa nchini aweze kuhakikisha kwamba mrengo wa upinzani unaendelea kumpress, unaendelea kumkaza William Ruto awafanyie wananchi kazi. Mnakumbuka kwamba kipindi ambapo Riggy G alikuwa nchini, ndiposa tuliweza kuona walitembelea maeneo kama vile Narok, wakatembelea maeneo kama vile Mombasa, wakatembea maeneo kama vile Western part of Kenya, na walikuwa wanaratibu kutembea Kisii. So Kalonzo hajatembea Kisii, so Rigathi Gachagua ameamua ni heri arudi aende kuratibu mipango ya upinzani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza agenda ya one term, wanaendeleza agenda ya kumnyoa William Samoei Arap Ruto. Wale ambao ni wafuasi wa serikali wanasema kwamba Rigathi Gachagua amefukuzwa kutoka Marekani. Those are supporters of William Ruto. But the supporters of Rigathi Gachagua are welcoming Rigathi Gachagua into Kenya. Na Gachagua amesema kwamba ratiba zake za kurudi nchini hataficha, atatangaza na aweze kuona iwapo Kipchumba Murkomen na Kindiki watamkamata jinsi ambavyo waliweza kutangaza kwamba watamkamata pindi tu atakaporudi katika taifa letu la Kenya, kutokana na matamshi ambayo aliweza kuyatoa Marekani kwamba William Ruto alikuwa amechapa mikutano na viongozi wa Al-Shabaab upande wa Somalia. So serikali ikasema kwamba wanamsubiri Rigathi Gachagua wamukamate ili aweze kuandikisha taarifa ni wapi ambapo William Ruto aliweza kupatana na viongozi wa Al-Shabaab. So Gachagua anasubiri sana aweze kuona iwapo atakamatwa, na serikali imeogopa, hatujui endapo watamkamata. Hayo yote tutakuwa tunaangazia, tutakuwa tunamulika kipindi ambapo Gachagua atakuwa anarudi, tuone je, serikali itatimiza jinsi ambavyo walikuwa wamesema kwamba watamkamata ama watampeleka Mathare jinsi ambavyo Murkomen aliweza kusema. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Je, Gachagua amefukuzwa kulingana na jinsi ambavyo supporters wa serikali wanasema, ama Gachagua ameamua harudi kwa sababu upinzani umeweza kufifia, aweze kusaidia kupiga kampeni kwa wagombea wa upinzani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka washindi? Je, mnamkaribisha Rigathi Gachagua? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section na rejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.